Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naitwa Nancy Wandera, nimezaliwa Nyeri.
Shida yako ilikuwa nini?
Shida yangu ilikuwa kukosa mtoto for 7 years.
7 years.
Na sidhani kama kuna mahali hii mguu yangu ijakanyanga.
Hii miguu yako imekanyaga?
Hii imeenda kila mahali, ni tu kwa mchawi sijaenda.
Ukitafuta mtoto.
Sikuwa natafuta mtoto, nilikuwa tu natafuta huyu Mungu. Juu najua Mungu anaweza kupatia kila kitu. Lakini siku moja ukaanza kukuja Nairobi, vile tu nilienda huko. Nikasikia tu roho yangu imekupenda tu.
Haya.
Hivyo tu unasikia tu huyo mtumishi kuna kitu ameweka ndani yako. Nikaenda nikaambia mzee wangu, na Bishop Muturi ni mtumishi. The second time alikuja, akakuja roho wa Mungu akamtumia. Akasema kuna watu wamekuwa wakipata mimba zikitoka. Wengine wanapata mimba watoto wanakufia kwa tumbo. Wengine hawafikishi miezi 9. Niko kwa hao wote watatu. Nikatokea hapo mbele. Mtumishi wa Mungu nilikuwa huko nyuma na walikuwa watu wengi. Na alitoka huko mbele na akakuja mahali nilikuwa. Akakuja akanishika na akaniombea. Yeye hakujua venye amefanya. Lakini nilishukuru Mungu juu nilikuwa nimeota ameniambia nimekufungua. After hiyo ndio sasa akakuja. Apostle alikuwa Mombasa hiyo wakati last year. Ilikuwa imebakisha siku 3. Sasa venye alikuja, huyu hata ndio alimuona, alikuwa hapo nje, akaniambia ndio huyo ule mtumishi unapenda. Nikaambia Mungu asanti. Hiyo kumbe ilikuwa siku yangu na mimi sikuwa najua. Tumekaa hiyo miaka yote 7. Last year nikashikwa na cyst. Wamama wenye wanajua ovarian cyst. Nikaambiwa lazima niende operation. Nikaambia shetani, wewe ni muongo na ni mjinga. Mimi siendi operation.
Wewe umeambiaje shetani?
Ninene kitu. Nikaambia huyu mimi siendi operation. Baba yangu akanipigia simu, akaniuliza uko aje? Nikamwambia niliambiwa niende operation. Operation ni pesa ngapi? 80,000. Akaniambia hiyo hata sio shida, hiyo tutatafuta. Nikamwambia mimi siendi operation.
Haya. Ukakataa pesa.
Siendi operation.
Wewe pesa isiwe. Okay, to cut the long story short. Sasa ulipata mtoto. Au kufanya operation
Sasa ndio hii. Sikufanya operation na ndio hiyo.
na umepata mimba, ndio hiyo mnaona.
Ilikuwa imebakisha siku 3. Toke.
Leta hiyo hapo. Na sasa ndio hii. Ujaze mwenyewe. Mwenye macho havi. Mzee utasemaje?
Mi kwangu na
Are you happy now? Because you are the final say of this family.
Na hii cyst ambayo mke wangu amesema ilitugharimu, tulienda hadi Makini tukaambiwa ni vigumu kupata mtoto, lakini ile hela za kwanza ambazo tulitoa, nilikuja nikaambia mke wangu kuwa kwa nini tusitoe kwa nyumba ya Mungu, tunatoa kwa watafiti ambao hao ndio wanafanya utafiti ili haya magonjwa yaje, ndiposa tuweze kutoa pesa kwao. Kwa nini tusitafute hata mtumishi wa Mungu tukambariki ili neema ya Mungu ikapate kushuka?
Mweke madhabahu. Oh. That is wisdom. That is wisdom. Are we together? So, Mungu awabariki. Sasa ina miezi ngapi sasa?
5.5.
5 unusu. Twende. 6 unusu, 7 unusu, 8 unusu. Hiyo nusu ya 9 aingie wodi na atoke na kibouncing baby in the name of Jesus. Na hiyo roho ilikuwa inafuata, haitawaona na haitawatambua na haitawaguza, haitajua wakienda labor ward, haitajua wakitoka leo na hata milele. In the name of
Amen.